Ni mtazamaji wa Rukia TV na leo tupo maeneo ya Ilala. Tumekuja kuuliza maswali kadhaa ambayo yanahusiana na swala zima la uchaguzi kwa hawa watu maarufu, na leo tunaenda kumuuliza kaka anaonaje kuhusu hili swala la watu maarufu kuchukua fomu za kugombea ubunge. Kaka, habari?
Salama.
Unaitwa nani, kutokea wapi?
Kwa jina naitwa Fumbwe Ali, mimi ni mwanafunzi wa diploma 1A katika chuo cha uandishi wa habari kilichopo hapa Ilala Bungoni.
Swali langu nadhani umelisikia kwamba hivi unachukuliaje hili swala la watu maarufu kuchukua fomu za ubunge?
Kwangu mimi kwa namna ninavyoliona ni kwamba kwanza hili swala linapelekea kwamba watu wengi waanze kufuatilia mambo ya uchaguzi, sababu watu maarufu hawa wana fans wengi sana ambao wapo nyuma ambao wanawafuatilia namna moja ama nyingine. Kwa hiyo wao kuenda kuchukua fomu, lazima hawa watu wao au wafuasi wanaowafuata watajiuliza, je, kuna kipi cha maana ambacho wanakwenda kukifanya huko, na je, wanaweza kushinda? Kwa hiyo moja kwa moja wanaweza kufuatilia hawa watu wao, wanaweza kuwafuatilia hawa nani watu maarufu, kama mfano Baba Levo. Baba Levo ukimwangalia ni mtu ambaye katika mambo mengi sana aliyowafanya unaona kabisa hadeserve kuwa kiongozi. Lakini mi naamini kwamba serikali yenyewe ndo imehamasisha hawa watu maarufu kwenda kuchukua fomu kwa ajili ya kupromoti hii mambo ya siasa, kwa ajili ya kunyanyua siasa, maana siasa imekuwa ni kwamba ilipotea kwa kipindi kirefu kidogo ilipotea, lakini kuja kuwahamasisha hawa wachukue fomu na hawa viongozi vijana pamoja na watu maarufu mbalimbali inapelekea kwamba siasa sasa hivi inyanyuke, na tunaona kwamba imenyanyuka. Kwa hiyo kwangu mimi naona kwamba wengi watashindwa, lakini watainyanyua siasa Tanzania.
Kama ulivyomsikia kaka hapa maelezo yake, anasema kwamba kuchukua fomu kwa watu maarufu inachochea zaidi siasa katika nchi hii. Na sina la ziada kufikia hapo, ndio mwisho wa kipindi hiki cha Rukia. Tukutane tena wakati mwingine.